Habari, ninaitwa Elizabeth Lema kutoka CORNWELL Tanzania. CORNWELL Tanzania ni kampuni inayojihusisha na kutengeneza dawa za asili, na dawa hizi zinatokana na mimea na madini. Dawa zetu zimesajiliwa chini ya Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala, na zimepitia vipimo mbalimbali kuthibitisha kwamba ni salama na zinafaa kwa matumizi ya binadamu. Dawa hizi zimetumika hapa kwa muda mrefu kabla hatujasajiliwa. Tulianza kujaribu au kuimplement dawa hizi tangu mwaka 2009, na tulikuwa tunaangalia ni jinsi gani tunaweza kufikia Watanzania kwa njia salama na njia kitaalamu zaidi. Leo nitazungumzia dawa mbili ambazo ndio zimesajiliwa kwa sasa, japokuwa tuna dawa nyingi. Na hizi dawa mbili, tuna dawa moja ambayo ndio nitaanza kuizungumzia, alafu nitaendelea na hiyo nyingine. Nataka kuzungumzia Colloidal Silver. Unaweza ukaiona inaitwa Natural Antibiotic Colloidal Silver. Hiyo ndio jina Colloidal Silver, alafu ni natural antibiotic, na ina strength au nguvu yake ni 40 ppm au particle per million ni 40. Kazi ya hii ni kutibu infection au maambukizi. Kuna maambukizi aina mbalimbali ambayo yanatuletea madhara mbalimbali katika afya zetu, na kwa kutumia colloidal silver unaweza kupambana na hayo maambukizi au unaweza kuyaondoa maambukizi bila kuupa mwili madhara au kuipa immune system madhara. Ningependa kutaja machache, lakini kabla ya kuyataja ningependa kuelezea kwamba silver imetumika miaka mingi. Na ilikuwa ndio antibiotic iliyokuwa inatumika miaka ya 1800 kabla hatujaanza kutumia hizi antibiotic za kawaida tunazotumia sasa hivi. Ilitumika kwa njia tofauti tofauti. Wengine walichukua coin ya silver wanaweka kwenye maji wanakunywa. Wengine walitumia vyombo vya silver kama njia ya kujikinga na magonjwa. Lakini pia wengine walitumia silver kama njia ya kutibu vidonda na vitu mbalimbali. Ukiingia kwenye website yetu utaona maelezo mengi sana, au kwenye page zetu za Facebook na Instagram tumeeleza sana kuhusu colloidal silver. Lakini pia pamoja na kushughulikia infection, colloidal silver ina support immune system, inakusaidia kinga yako ya mwili inakuwa salama, inakusaidia unakuwa na nguvu, kwa sababu unapotumia antibiotic yoyote tunajua kwamba inaweza kuaffect immune system, lakini kwa hii tunaweza kusema kwamba hai damage, haiumizi immune system yako, inakutibu na at the same time inakupa nguvu katika mwili, na inaweza kutumika kama kinga, kitu ambacho ndio tunashauri sana. Usisubiri uumwe ndio uitumie. Tunakushauri ya kwamba uitumie kama kinga. Unapoitumia kama kinga unaweza kuavoid vitu mbalimbali kama vile infection ya damu, vidonda vya tumbo, matatizo ya ngozi pia, kwa sababu unajua kwamba ngozi unachokula ndio kina affect pia ngozi. Kwa hiyo inaweza kusaidia pia mafua, allergy, watu wenye allergy mpaka macho yanabadilika, mpaka wanapata mafua, wanachafya sana, wanaweza kutumia colloidal silver. Lakini pia ninaposema maambukizi ni imebeba range kubwa au sehemu kubwa ya magonjwa. Kwa hiyo kama unafikiri tatizo unalo linahusiana na infection au kwa Kiswahili maambukizi, ningekushauri sana uingie kwenye duka lolote hapa mjini Dar es Salaam, na kama uko mkoani unaweza kuwasiliana na sisi tukutumie, ukatumia colloidal silver angalau kwa wiki moja au mbili, alafu ukatuambia nini kitaendelea. Ni kwamba unapotumia colloidal silver tegemea kwamba unapata positive result bila kupata damage au bila kupata side effect au bila kupata madhara. Na hii naongea out of experience kwa sababu hii tunaitengeneza hapa na tumewapa watu wengi na tumeitumia kwa muda mrefu, na mimi mwenyewe ninaitumia sana sana sana. Hata nilikuwa nina jino ambalo limetoboka, likiwa linauma, mimi nachukua colloidal silver ninaweka mdomoni, ninasafisha nayo mdomo, na dakika 10 tu jino limeacha kuuma. Kwa hiyo hii dawa inafanya wonders. Yaani labda unaweza usinielewe, labda unaweza ukachukulia juujuu, lakini nakushauri ujaribu. Kama una allergy na umehangaika sana na hujapata majibu, nipigie simu. Nitakupa namba zangu za simu mwishoni, ni kuelekeza jinsi utatumia colloidal silver iweze kukusaidia. Na kuanzia hapo utaona mabadiliko makubwa, kwa sababu kwanza haikuumizi, haikuchoshi, haikufanyi ujisikie vibaya. Ni dawa isiyokuwa na madhara, na ni dawa ambayo tumeiweka katika kiwango ambacho tunahakikisha kwamba hata akinywa mtoto haiwezi kuwa sumu kwenye mwili wake. Kwa hiyo colloidal silver Nirudie tena kukuonyesha. Hakikisha unapata lebo ambayo ni sahihi. Hii dawa inafanana na maji, wasije wakakuuzia dawa fake. Hakikisha kwamba unapata lebo ni sahihi. Lebo yetu inaonekana kama hivyo, hiyo ndio logo. Logo yetu ni Yin Yang au Perfect Balance, ambapo imechorwa na vitu vingine pembeni vina maana pia kisayansi, na imeandikwa natural antibiotic 40 ppm, na kuna mambo mengine ambayo tumeweka kama siri kuhakikisha kwamba hii product haiwezi kuwa fake. Kumbuka kwamba hii dawa imesajiliwa, iko chini ya Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala. Unaweza kuwasiliana na sisi kwa kama unataka kuwa supplier mikoani au sehemu yote ya jiji la Dar es Salaam na Tanzania nzima kwa ujumla, East Africa na Afrika nzima. Unaweza kuwasiliana na sisi tukakupatia jinsi ya kufanya kazi na sisi. Ni rahisi sana, lakini uwe tayari tu kujifunza na kukaa chini yetu na kuweza kupata elimu kwanza, kwa sababu kumbuka kwamba hii ni kuhusu afya za watu. Kwa hiyo kama unataka kuwa supplier, uwe tayari utatenga muda wa kuja kujifunza ili uweze kufanya kazi ya kusupply hizi dawa. Ziko nyingi, lakini mojawapo na ambayo imeshasajiliwa ni hii hapa. Hii product ina mambo mengi mengi sana. Nitaendelea kuwa nawaeleza, nitachambua moja baada ya nyingine. Lakini tuna product nyingine hapa ambayo pia imesajiliwa chini ya Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala. Product hii inaitwa IH Immune, Immune Support for Diabetes. Sasa ngoja nikwambie, kama una kisukari na umeshapata effect nyingi zinazotokana na kisukari, unaweza kutumia hii dawa. Hii dawa ni rahisi, ni ya unga, ni herbs, magome ya miti, mizizi, imetengenezwa vizuri kitaalamu. Unachanganya kwenye chakula, hauli yenyewe. Unapoichukua hii dawa, unachota kijiko cha chai, unaweka kwenye chakula, unakula na chakula chako asubuhi, mchana na jioni. Hakikisha ina logo ya CORNWELL unapoinunua, na usikubali kabisa kununua vitu fake. Kama unataka kupata uhakika dawa hizi unapata wapi, unaweza kuwasiliana na sisi hapa CORNWELL tukakuelekeza maduka ambayo hizi dawa zipo. Hatuuzi tu, kuna sehemu maalum ambazo kuna watu maalum wanaziuza hizi dawa ili uhakikisha kwamba zinakufikia wewe kwa usalama zaidi. IH Immune imeprove kusaidia watu wenye sukari. Watu wanapata ganzi sana wenye sukari, na unapoendelea kutumia hii dawa utagundua ganzi inapungua taratibu, na pia inasaidia digestive system na inasaidia kufanya sukari ishuke. Kwa hiyo kama sukari yako inakuwa iko constant, iko juu, hii dawa itakusaidia sana. Unapotumia hizi dawa, unapotumia hii dawa ya sukari, usiache zile dawa za hospitali, kwa sababu kinachofanya kwenye hii dawa inachokifanya ni tofauti sana na inachofanya ile dawa za hospitali. Dawa za hospitali inakusaidia mwili, damu yako kucontrol sukari ili sukari isikuzuru, yani au sukari inapopanda inaweza kushuka. Lakini hii inakusaidia kuhakikisha kwamba lile kongosha linaweza kuproduce au kuzalisha zile hormone ambazo unakosa, ndio maana unapata sukari au ndio maana umepata sukari. Na hii kumbuka, inahusu watu wenye sukari type 2 au sukari inayotokana na lifestyle, sio sukari ambayo ni genetic au ni ya kurithi. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Ukitaka kujua pia tunaweza kuwasiliana na sisi tukakuelewesha kwamba sukari ya kurithi ikoje na sukari ya genetic, ya lifestyle ikoje, na ukajua jinsi ya kutumia. Lakini si kwamba tunawazuia watu wenye sukari ya lifestyle kutumia ya genetic kutumia dawa. Kama una sukari ya kurithi unaishi kwa insulini, haimaanishi kwamba huwezi kutumia. Utaweza kutumia na itakusaidia, lakini hautaweza kufikia lile lengo tunalolitafuta, kwa sababu tayari unajua kwamba wewe ni tofauti. Mfumo wako wa maisha unatakiwa kuwa tofauti na wale ambao wamepata tu sukari kutokana na vyakula na maisha ya kila siku. Na unapotumia dawa ya sukari, ningekushauri na ni ushauri ambao tunapenda kumpa kila mtu, utumie pamoja na colloidal silver. Unapotumia colloidal silver, colloidal silver inanyweka na kijiko cha plastiki, hainyweki na kijiko cha chuma, au unaweza ukatumia glass, au unaweza kutumia chombo cha plastiki, kwa sababu hii ni mineral, hatupendi itumike na kijiko cha chuma. Hii ni kitaalamu, ni kutokana na tafiti mbalimbali tumeridhisha kwamba kijiko cha chuma kinaweza kupunguza nguvu ya hii dawa. Kwa hiyo kijiko cha plastiki inakuwa salama zaidi. Kwa hiyo kama una sukari, tunakushauri utumie colloidal silver pamoja na IH Immune. Sasa nitaenda kueleza jinsi gani ya kutumia hizi dawa. Unapotumia colloidal silver kwa sababu yoyote ile, iwe ni kwa sababu ya infection, iwe ni kwa sababu ya sukari, au iwe ni kwa sababu ya kitu chochote kile ambacho wewe mwenyewe umegundua kwamba kitakusaidia, Hakikisha unakunywa kwenye empty stomach au tumbo likiwa halina kitu chochote. Kwa hiyo tunashauri unaamka mapema asubuhi, unakunywa kulingana na kile kipimo kinachohitajika kulingana na tatizo lako. Mara nyingi ni vijiko viwili vya plastiki vya chakula. Naweza kuonyesha hicho kijiko ukaona. Hichi kijiko ni cha kawaida kabisa, disposable, vinapatikana tu. Kwa hiyo unaweza ukanywa asubuhi kabla ya kula kitu chochote. Ukisha kunywa unakaa nusu saa. Kwa hiyo mwili wako unakuwa na hii dawa peke yake. Ukishakaa nusu saa ndio unaweza kula kitu kingine chochote au unaweza kumeza dawa zako nyingine ambazo unahitaji kumeza. Hakikisha hilo unazingatia kwa sababu ni muhimu sana kujua jinsi ya kuitumia ili upate benefit zote. Lakini pia usinywe na mfuniko, usinywe usiweke chupa mdomoni. Haitakiwi kuwa contaminated. Ikiwa contaminated inabadilika rangi. Hii dawa ina rangi kama ya maji, lakini utakapoweka mdomoni utajua kabisa kwamba sio maji, ni dawa. Na utakapokunywa na mfuniko au na chupa ukachanganya mate yako yakaingiliana na dawa, inaweza kusababisha dawa ikapunguza nguvu au ika expire, ikapunguza nguvu yake ile ambayo ilitakiwa kufanya. Kwa hiyo usinywe na chupa wala usinywe na mfuniko, kunywa na kijiko cha plastiki. Mimina, kunywa na kijiko cha plastiki. Ukishakaa nusu saa, kama ni kwa ajili ya kisukari, ukishakaa nusu saa, ukishaenda sasa kujiandaa kunywa chai, huko mezani unataka kunywa chai. Wakati unakunywa chai, changanya hii dawa ya kisukari kwenye chakula chochote unachotumia. Unaweza ukachota kijiko cha chakula cha chai, kijiko cha chai, sio lazima kijiko hicho, ukatumia kijiko cha chai, ukaweka flat, ukaweka kwenye chakula chochote unachokula. Hii inatumika mara tatu kwa siku, asubuhi, mchana na jioni. Kwa maximum result, matokeo ambayo ni ya uhakika kabisa, tumia hii dawa kwa mwezi mmoja. Ukizitumia zote mbili kwa mwezi mmoja, utapata matokeo ya mazuri sana. Wengi sukari inashuka, wanapata energy, wanajisikia vizuri, mwili unaanza kuwa active zaidi. Na kwa ushauri zaidi na kwa maelezo zaidi, unaweza ukafika hapa kwenye ofisi yetu, iko Kigamboni, Dar es Salaam. Na hapa kwenye ofisi yetu utapata mambo mengi mazuri, haswa ya afya yako, ya chakula, jinsi unavyoishi kila siku, lakini pia na ushauri zaidi. Tunapokuona tunaweza kujua jinsi ya kukusaidia. Tupo Kimbiji, Kigamboni, Dar es Salaam. Na ukitaka kuwasiliana na mimi unaweza ukanipigia kwa 0626, hiyo ni namba ya ofisi, 888 111. Narudia tena 0626 888 111. Na namba nyingine ni 0629 989898. Na kwa maelezo zaidi unaweza kuingia kwenye website yetu. Andika tu CORNWELL Tanzania kama hiyo inayoonekana hapa kwenye YouTube, na ukaweza kusoma mambo mengi na ukaelewa mambo mengi kuhusiana na product zetu na yale tunayofanya na location yetu na kila kitu. Tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii, Google Plus, Facebook, Instagram, hiyo hizo social media zote unaweza ukatupata. Na kwa kuendelea kupata video zangu za masuala ya afya na CORNWELL Tanzania na dawa za afya za asili za CORNWELL na maendeleo zaidi ya kuhusu CORNWELL, subscribe. Endelea kusubscribe, share na marafiki zako, share na page yako, tuweze kufikia watu wengi zaidi, kwa sababu swala la afya linamgusa kila mmoja. Kila mmoja anahitaji kujua ya kwamba afya yake itaimarika vipi. Unajua utajiri wa kwanza ni afya. CORNWELL Tanzania, Innovation in Healthcare. Karibu.